Saa hii nawauliza Justine, wewe na wewe kuja hapa, cha kujifanya hapa. Njoo hapa.
Hey.
Nimekuja hapa niwaambie sikutaki, sikutaki. Unasikia? Hakuna penye tenda na wewe. Na wewe pia nishaambiwa uko na mtu, hakuna penye tenda na wewe.
Umeilala na huyu?
Ah, bado.
Mbele ya kijana yako.
Bado, bado.
Sasa hii ndio unataka ndio umpe hizo vitu zake.
Hii ndio wakati.
Bro, umesikia? Umesikia? So sasa hii ukioa huyo wako bibi yako wa pili, huyo utataka huyo amuite mama?
Of course atakuwa mamake mdogo.
Sisi utakuwa Hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys.
Mzee ako.
Manze guys, unajua mnaendelea kuona venye mambo inaendelea kuchemka manze, na mimi sipendi hivyo. So nimeamua wacha tufanye hivi, wacha niite Amina. Akuje na Justine pia na baba ya Justine yako hapa hivi. Ndio tuweke mambo ikuwe wazi. Unaona? So tuone kama wanaweza rudisha hizo vitu za Amina, pia Amina enda akaenda maisha yake nini asaidie pia wazazi wake. Unaona juu unajua aliniambia tangu atoke Dubai hajaienda home nini juu hata ana shopping anaweza pelekea wazazi wake juu baba ya Justine alikuwa na invest. So nataka pia leo tuambie hizo investment ni gani na gani, then tupee Amina ende home. Pia huyu alisema sijui kuna vitu zenye umenunuliwa kwa nyumba na Amina, pia babaka akasema yeye ndiye amekuweka sijui. Sasa kuna kitu sielewi hapa vizuri. Unaona? Yeah, so Amina, mambo?
Poa.
Poa. Haya, so mzae, nimeleta Amina.
Haki. Sikubali maneno tutengeneze.
Sasa mzae,
Sikubali maneno tutengeneze.
Usiforce mzae. Sasa unajua wewe una force. Unamforce ya kupende.
Kijana ana kitu. Hata kazi nilimsimamisha, ana kitu, nyumba anaishi yangu. Unaona hizi vitu mwishowe ni zako zote. Hizi vitu make ni mzee na ako na estate zake. Hizi vitu zote ni zako.
Mbona unadanganya nyumba naishi yako na ni mimi ndo namlipianga rent?
Nani? Si nimempea apartment yangu pale Mlolongo, ndiye anaangalia na anaishi nyumba hapo two bedroom. Unajua kijana atakudanganya. Wewe hujui mambo ya vijana. Vijana hata kukula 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 kama zungula ama nguruwe. Hujui mambo hujui mambo ya vijana wewe.
Unajua sasa mimi hapa kuna kitu yenye sielewi. Mbona huyu anakaa comedian? Mbona huyu sasa yeye anakaa comedian? Justine, kwani nyumba yenye nakulipianga iko aje?
Kijana atakukula. Wachana na kijana. Wachana na kijana.
Mzae.
Sitoshani na wewe. Nilishakwambia kuna siku yenye nitawahi lala na wewe.
Hizi vitu zitakuwa zako zote.
Unasikia?
Unaona maisha mzuri.
Sasa unaseduce msichana, msichana wa kijana yako na
Maisha mzuri. Raha. Unaona vitu siwe zako.
Cheki, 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 cheki.
Utakuwa bibi yangu.
Mzae, hatujakujia hiyo hapa.
Ona, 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 ona. Hatujakujia hiyo hapa, sawa?
Hatujakujia hiyo hapa.
Tumekuja kitu yenye tumekuja kufanya hapa, mnirudishie vitu zangu kama uko na kijana.
Si tunaanza hapo, si tunaanza hapo.
Nilikwambia, acha nikwambie, acha nikwambie.
Tunapanga mambo kidogo kidogo. Tunapanga mambo kidogo kidogo.
Listen, listen first, Ndio nakwambia.
Hii mambo ni yetu wawili. Tupange mambo kidogo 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 kidogo.
Hakuna venye hakuna venye nitalala na wewe ndio unirudishie vitu zenye mimi mwenyewe ndo nimefanyia kazi.
Sikiza, sikiza.
Unasikia vizuri? Ah, acha kunishika, acha kunishika.
Sikiza.
Sasa hii ni tabia gani unaonyesha mbele ya mtoto wako?
Sikiza, sikiza.
Acha kunishika.
Sikiza. Tukae maisha ya raha, tukae vizuri. Unaona? Unaona?
Mzae, ni kama unapenda wasichana.
Hata Hata uko Dubai utarudi.
Ebu acha kuniongelesha wewe.
Hata uko Dubai utarudi.
Ebu- Mzae, Hatujakujia hiyo hapa.
Tutengeneze mambo kidogo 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 kidogo.
Sasa hawa ndio wazee. Eh?
Sasa bro,
Wewe kwanza nyamaza, hata huna kazi.
Mwanzo Justine, mwanzo Justine, nyumba yenye nakulipianga rent kwani ni gani na ndo
Hata huna kazi.
Achana na huyu.
babaka anasema
Huyu ako na kichaa.
Bro, na wewe tuambie ukweli.
Eh?
Hapa tumekuja kusema ukweli.
Sema ukweli wewe, sababu siku yenye nitakuja ni realize.
Si wewe si nimekupromise. Si hata nilikutumia picha.
Nakwambia siku yenye nitakuja ni realize umekuwa ukinidanganya wewe.
Na najua hata msichana wake.
Wallahi najua kitu yenye nitakufanyia.
Najua hata girlfriend yake. Nakwambia mambo ya vijana.
So huyo
Oi!
Mbona unaniharibia sasa?
girlfriend yake bado pia unalala na yeye ama?
Mambo ya vijana. Mambo ya vijana.
Wewe ulijuaje huyo girlfriend yake?
Oi. Si anakujaga nyumbani. Hata saa hii ndiye anasaidia mama huko.
Hata unaweza pata pia umemchukua.
Anasaidia mama huko kidogo kidogo. Hapana, mimi ni mzee, ako na heshima zake.
Amina.
Sasa kama we ni mzee mbona mimi pia hapo
Hey, baby.
Si wewe ulikubali kuwa bibi yangu?
Usisikize huyu, anataka tu akuonyeshe mimi ni mbaya.
Ulikubali kuwa bibi yangu.
Ona, ona,
Eh? Ulikubali kuwa bibi yangu.
Anataka uone mimi ni mbaya.
we na wewe hapa tuambie ukweli. Sawa, wewe pia ndio na wewe hapa.
Eh?
Hebu acha kunishika wewe.
Twende mahali. Sikiza, sikiza.
Acha kunishika.
Sikiza.
Mzae, hatujakujia mambo ya kubembelezana hapa.
Twende mahali tuongee kidogo.
Hiyo wewe utaenda
Tutengeneze mambo.
Na mbona amemkaribia hivyo kama hana kitu?
ni sawa.
Wewe wacha, sasa una biashara, tayari una. Tayari una. Eh? Hata hiyo nyumba naenda kufunga leo. Eh?
So Justine, hebu tuambie ukweli.
Unaona? Taishi ya Amina.
Sasa uliza huyu jamaa pia tuambie ukweli. Sababu mimi sitaki hao watu wanifool. Unasikia? Mimi sitaki hao watu wawili wanifool.
Ni pesa gani yako ako naye? Nitakulipa mimi. Wachana na vijana hana pesa. Mimi ukitaji pesa nakupea.
Cheki. Huyu kijana, unasikia?
Mzae, si utulie.
Huyu kijana nimekonga nikilipa rent, nimebuy vitu za nyumba.
Kai mwathani. Sanani?
Na mtu
Sake.
Si tuliko tunakuja kwanza live.
Hey, Ngai baba. Na yeye.
Hapa umegongwa.
Ah, hebu acha kunishika wewe.
Hapa nakwambia mambo ya vijana. Nakwambia mambo ya vijana wewe.
Haya, nishakwambia, uliniambia vizuri niseme vitu zake utanilipa, si ndio?
Eh.
Nimekuwa nikimlipia rent.
Eh. Miezi ngapi?
Nimekuwa nikimbaia tangu niende huko ni mimi nimekuwa nikilipa rent.
Na hiyo pesa utaniambia ulipeleka wapi?
Unasikia? Sikia kwanza. Mimi ndo nimekuwa nikilipa rent, do ya food ya shopping every month yake.
Ya nani? Kai, si yako kwa biashara.
Ndio nakwambia sikiza, mimi nakwambia ndio huyo ako hapa.
Namlipa na kwa hata na allowances.
Unasikia? Ndio huyo bado namlipa.
Lazima niambie mama yako naambi huyo your girlfriend. Hii ni kesi ingine.
Huyu mtoto ni wako kweli?
Justin, unaniaibisha Justin na venye nakuheshimu.
Wewe ndio ulimzaa. Wewe ndio ulimzaa.
Hii ni kesi ingine. Hata pesa ya chakula. Si wewe unajua mimi ni mzee niko na vitu.
So kama uko na
Si ulikuwa unafanya kazi kwangu? Mbona mtoto wangu akose chakula?
Mzae. Sasa umekuja kubembeleza demu hapa mpendane ama tumekuja kuongea story nyingine?
Ah, ni aibu.
Tulia. Ni sawa, ni aibu. Ngoja sasa tuulize kijana yako hapa.
Gani ingine?
Sikiza.
Dani gani ingine? Dani gani?
nilikuwa namfanyia na nimekwambia nilikuwa namlipia rent ya chakula.
Ehe. Miezi ngapi?
Tangu niende huko mimi ndo nimekuwa nikilipa rent.
Hiyo miaka 3.
Mimi nikijuana na yeye, mimi nilikuwa alikuwa anakaa single room.
Ehe.
Unasikia? Nikamtoa hapo.
Alikuambia ama uliona?
Si walikuwa wanaishi na yeye.
Si nilikuwa naishi na yeye.
Ehe.
Aha.
Alikuwa anakaa single room.
Mhm. Hiyo alikuwa ameweka hapo ya kando.
Venye alitoka huko, mimi ndo nilimtoa hapo, nikamwambia tafute nyumba ya one bedroom.
Aha. Na hiyo nyumba yetu unakaanga.
Nikalipa rent. Sikiza, sikiza.
Wewe, ile nyumba yetu unaishi.
Nikalipa rent na deposit. Na nikabuy furniture za nyumba.
Ya huyu ama mwingine.
Ndio huyo ako hapa muulize.
Dunia inimeze.
Eh, sasa ndio nishakwambia.
Huyu ama mwingine. Na mamako akisikia story kama hizi, unaibisha mamako. Ni wewe anaongelesha.
Mzai.
Mbona aibisha mamake?
Hakuna mambo yako. Wewe hata wewe pia umeaibisha bibi yako.
Na sita wewe pia unaibisha bibi yako.
Na ako na girlfriend yake mzuri.
Sasa hiyo inakuhusu aje?
Unasema una hata nyumba na chakula. Angalia, huyu ni mtu wa kukosa.
Mpaka na nguo mimi ndo nambai yangu.
Ako na gari, ako na biashara zangu ana manage za familia, ako na nyumba.
Gari ni yake ama anaendesha yako?
Si ni zetu. Niko na vijana wawili tu. Huyu na brother yake. Nini amekosa? Ati analipiwa nyumba na mwanamke.
Cheki, hebu Justine ongea, acha kukaa hapo ni kama kukimenyeshewa. Hebu ongea wewe.
Bro, hebu songa hivi.
Mimi nataka niko nataka
Wachana na kijana,
Kiasi.
kukufa. Hebu wewe pia achana na mimi.
wachana na kijana.
Nilipe hizo pesa.
Mzae, mzae.
Wachana na kijana.
Nilipe hizo pesa, sawa?
Unajua yeye ni wangu, wachana na kijana.
Mzae tulia.
Kuna siku yenye nitawahi kuwa wako.
Tulia. Bro, hebu kiasi. Amuka kiasi tu. Mbona unakaa uko na stress mingi? Check tufanye hivi. Uko na demu mwingine, nataka ukuwe open.
Mimi sina.
Ah, sema ukweli.
Sina mtu.
Ambi ni nani?
Hakuna venye utasema hauna na ndio huyu
Eh?
Abi ni nani na anakujanga nyumbani?
babake hapa.
Oh, sawa, kuna demu anaitwa Abi.
Eh, anakujanga nyumbani.
Haya, uko na demu ama una demu?
Huyo ni rafiki yangu. Na hata yeye anajua yeye ni rafiki yangu.
Oh, Anakuja kuosha mama yako vyombo nini hapo?
Hapana, yeye hata anakujanga tu kunisalimia alafu anaenda. Sidhani kuna shida yote kuwa na rafiki.
Haya. Haya ni sawa.
Hakuna shida yote kuwa na rafiki.
Nyumba.
Na hakuna hata siku moja nimewahi mwambia yeye ndiye girlfriend yangu.
Na nyumba kwani uko na mbili? Hata chakula unapewa na mwanamke.
Haya,
Na uko kwa biashara, wewe ni manager.
nyumba.
Mtu unastahili kuheshimiwa na wafanyikazi. Naambia mfanyikazi akununulia chakula anje.
Mi mtu tunabishania msichana, why is he lecturing me?
Sawa.
I'm your dad.
Hufai kuniambia chochote.
I'm your dad.
Hufai kuniambia chochote.
I have to protect you. I'm your dad.
Protecting me from what?
Cheki cheki cheki.
Eh?
Ona kitu
Mzae,
Eh?
tumekujia hapa, hatujakuja hapa mbishane.
tulia, tulia.
Mimi
Ah, mimi ndio
Mzae
tumeitwa hapa.
nilikuwa nakuambia
tulia.
Unajua mimi nilikuwa
Ongea na
mimi niko tu Abi ni rafiki yangu.
nishaenda.
Ni sawa.
Na tumekuwa mabeshte for long.
Haya.
Sidhani that's a problem.
Uko na deni ya pesa ngapi nikulipie kwa huyu?
Haya, uko na deni ya ngapi?
Mambo yangu na Amina inakuhusu nini?
Hiyo hata deni ya chakula.
Eh? Si ukae na mambo yako.
Bro.
Usiaibishe hata mamako.
Eh?
Haya bro, uko na nyumba yenye huyu alikuwa anakulipia ama unakaa ya baba yako?
So unajua mwanaume hawezi sema analipiwa nyumba na mwanamke.
Mzae tulia. So unakaa nyumba gani?
Eh?
Ya baba yako ama ya huyu alikuwa analipa?
Nyumba
Anaishi kwa hiyo apartment ya familia.
Sema ukweli bro, sema ukweli.
Sema ukweli, hata kukaa hapo ni kama we ni bubu. Kwani we ni bubu?
Bro, sema tu ukweli.
Huyu ni manager wa vitu zetu.
Najua baba yako amekukosea. Unakaa ya yenu? Ha?
Justine, acha kubehave ni kama mtu mwenye anakuwa seduced sai. Sema ukweli. Usikae ni kama unakatiwa.
Nakwambia mambo ya vijana.
Hebu achana na wewe pia.
Mzae.
Si unaona?
Hapa hatujakuja kusaidiana hapa mzae.
Nakwambia mambo ya vijana.
Mzae pia wewe.
Hebu ambia huyu jamaa ongee.
Bro, hebu ongea. Bonga. Bonga tumalizie hii story.
kusema ukweli nilipata ka loan.
Loan ya kutoka wapi na baba yako ndiye alikupea loan?
Sa unajua lazima uhakikishe biashara. Si nimekuambia mzee ashughulikangi na biashara.
Ni sawa eh.
Eh?
Sasa unakaa nyumba gani?
Sasa ile ka loan nikachukua. Eh?
Mzae tulia.
Tulia.
Kakanisukuma sana. Sasa unaona siwezi ambia kila mtu niko na loan. Sasa at least ile pesa bebu wangu ananitumia, naona at least ni sort ile loan. But for now nakaa kwa hiyo apartment ya babangu.
Aya.
Eh.
Oh.
So unaona sasa amekubali kuniita wewe because anajua amekuwa akikula pesa zangu. Hebu anza kunirudishia pesa zangu wewe. Na wewe hebu nirudishie vitu zangu.
Nitakulipa. Nitakulipa.
Ona, unasikia venye huyu anasema atamlipia na yeye anataka lale na mimi.
Nitamlipia, huyu ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu.
Hakuna siku yenye utawahi ona panti yangu wewe.
Nitamlipia kila kitu naweza mlipia. Tulia.
Si wewe ndio nilikuwa nakupea vitu.
Sina kwambiaga mambo ya vijana.
Justin.
Hebu tupange maneno. Hebu tupange maneno yetu kidogo
Napataje hizo do?
Mzae.
kidogo kidogo kidogo.
Check, usijaribu kuniita babe. Unasikia?
Hebu tupange maneno yetu
Napataje do zote?
Mzae, si utulie, wacha kufanya hizo vitu tunafanya bwana.
kidogo kidogo.
Mzae, hatuko hapa kwa kusaidia uzi huyu.
Napataje hizo do?
Sawa?
Sasa unasikia anaimbisha kijana wangu ati anamnunulianga chakula.
Na si ni ukweli anamnunulianga.
Si ati namuaibisha, si ni ukweli? Si ni ukweli?
Kijana wangu anunuliwe chakula.
Justin.
Si tumelima. Tuko na vitu.
Justin, napataje hizo do?
Uko na bibi wangapi mzae? Mabibi ni wangapi?
Mamake tu, mamake tu.
Na wengine wenye umepata watoto nje si ni wengine? Si pia unawaprovidea?
Sinanga. Sinanga.
Eh.
Sinanga.
Sasa Amina hakutaki. Mnaweza rudisha hizo vitu zake basi yeye mumwacha na maisha yake.
Yeah.
Nyinyi muendelee na story zenu.
Mimi hakuna mtu mwenye nataka. Si amesema huyu ako na mtu.
Eh.
Mi
Na yeye
Kama anataka
sina mtu.
pia ako na bibi.
Mi
Ni babako ndiye alisha
kumtolea mahali,
sina mtu.
confirm. Sawa, ni
Anataka
amtolee
babake alisha
kutuharibia.
kesho.
confirm.
Eh?
Kama anataka kumtolea mahali, amtolee kesho nione atapata pesa wapi.
Unasikia?
Kama ananunua hata chakula, pesa ya mahali atatoa wapi?
Na hiyo loan ulitoa wapi?
Nimekuambia ni kabiashara tu.
Biashara gani na ni ya baba yako?
Eh. Najua mwanaume haezi tegemea mzazi kila kitu. Lazima pia ujibuild pale.
Oh. Hmm?
Eh?
So meaning uko na biashara yako.
Lazima nijibuild.
Mimi nimekuwa nikikutumia pesa, unaweka business zako, si ndio?
Uko na biashara yako? Aya, sasa tuachane ya kijana kwanza. Turudi kwa hapa. Ulisema umefanya investment za Amina akiwa Dubai, si ndio? Hizo investment ni gani na gani na ziko wapi?
Kuna tugali tuwili twakaa haya na kona kanyumba na kaduka kengine.
Tulia bro. Ngoja. Kuna?
Kuna tugali tuwili twakaa haya na kuna kanyumba na kuna kanduka kako pale Maloloi.
Aha. Aha. Na kaduka.
Lakini
Ya, hizo ni za nani? Ni za huyu? Eh.
na hata kuna shamba ambayo iko na ng'ombe na mbuzi.
O, za huyu.
Hiyo ni yangu, si hata kuna vitu zangu nampea kama ni wangu.
Ndio nakuuliza hizo vitu ni zangu ama ni zako? Umeulizwa vitu zangu, acha kumix vitu kwa station, sawa?
Eh, usiseme zako. Eh, sema
Usiseme zako, sema
Wewe mzai, na wewe
za huyu.
vitu zangu.
uko hapa kukatia
Sawa.
Ni sake,
demu yangu. Wachane na yeye.
Bro.
ni sake, lakini
Eh?
Sasa hii sasa hapa hatuko mambo ya mapenzi.
kwanza nili. Ni sake, lakini kwanza nili.
Nani akulipe?
Twende mahali na yeye tuongee,
Nikulipe nini? Mbona huyu
Aya, unataka
tuongee,
mzee, mbona
mzae
tuongee. Si
aka kitu kanaota
wacha.
hasara yangu ya kunipeleka Dubai.
huyu? Mbona huyu mzee anaota hapa?
Mzae, si umekuwa ukilipwa pesa kila mwezi. Tena unataka pesa gani ya kupelekwa Dubai?
Hajanilipa, mimi ni pesa amenitumia ni invest. Iko kwa biashara. Pesa iko kwa.
Aya, hiyo biashara yake, si uende umuonyeshe basi.
Nitamuonyesha, ni kitu kidogo tu biashara aone hii, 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 hii.
Huyu mzee ako. Kitu kidogo nini?
Hakuna stress. Hakuna stress.
Eh?
Bro.
Ni kitu kidogo gani yenye nataka kwangu wewe?
Twende Nakuru tukae mahali siku mbili tuongee. Twende
Huyu jamaa ana kichwa huyu jamaa ana
Oya bro. Wacha mambo.
ngoja.
Hiyo mdomo
Na hata hana akili
Wacha.
funga hiyo mdomo na acha.
yako na ring, hata hana akili.
Twende Mombasa
Mimi sijaona Mkikuyu mjinga kama huyu. Hebu nipe pesa zangu wewe.
tukae siku mbili.
Aya mzae, tufanye hivi.
Ona, cheki cheki. Acha niambie hao watu wawili hapa.
Huyu mzee. Eh?
Ngoja, ngoja.
Hao Wakikuyu ni kama waliungana wanikule do. Unasikia? Huyu na huyu kijana yake. Sababu huyu venye alinidanganya, huyu pia huko ananidanganya.
Vitu ziko.
Mimi saa hii nawauliza, Justin wewe na wewe kuja hapa, cha kujifanya hapa. Njoo hapa.
Hey.
Nimekuja hapa. Niwaambie sikutaki, sikutaki. Unasikia? Hakuna penye tenda na wewe. Na wewe pia nishaambiwa uko na mtu, hakuna penye tenda na wewe. Ndio nishajua nyumba ni fake.
Niko na mtu umempata wapi?
Unasikia? Ndio nishajua nilikuwa nakutumia pesa zangu.
Umempata wapi? Umekuja ukanipata mimi na cheat.
Unasikia?
Eh?
Sasa kitu mfanye, nataka mnirudishie vitu zangu.
Swedi mliongea na babangu. Eh?
Mnasikia saa hizi?
Nitamlipia.
Mnirudishie vitu zangu
Nitamlipia, usimuitishe.
Aya, zako.
Usinilipie.
ama niende niwasu.
Nitamlipia. Ni wapi unaweza enda? Si tuko na lawyer.
Sasa ukiwa na lawyer huwezi fanyiwa kitu yoyote.
Tuko na lawyer, ni wapi unaweza enda? Vitu ziko.
Pesa sio kila kitu mzee.
Lakini kumbali tukae chini, tuongee.
Unasikia?
Unaona mambo ya vijana?
Aya, sasa
Huyu mzee ni kama amelaniwa huyu.
Unaona
aya,
Huyu mzee ni kama
mambo ya vijana?
Amina.
alikanyagiwa chini. Huyu alikanyagiwa chini huyu.
Amina, sasa sikiza, kuna swali nataka ni bro, kuja hapa. Cheki. Mzae, nataka kusema ukweli. Umeilala na huyu mbele ya kijana yako.
Bado, bado, bado.
Sasa hii ndio unataka ndio umpe hizo vitu zake.
Hii ndio wakati.
Eh, bro umesikia? Umesikia? So ukisai ukioa huyo wako bibi yako wa pili, huyo utataka huyo amuite mama?
Of course atakuwa mamake mdogo.
Huyu mzee ako uko na akili mzuri wewe.
Sisi utakuwa ngoja. Ngoja.
So mtakuwa mmekula sahani moja na mtoto wako.
Sikia huyu.
Unafikiri hiyo ni mila ni mzuri?
Hebu wewe na wacha kuniambia mambo na kusikia nyinyi watu wawili hakuna mtu mwenye ako na akili kati yenu.
Uko na akili mzuri?
Mnasikia vizuri?
Bro,
Anza kunirudishia pesa zangu.
Usitusi mtoto wangu. Usitusi mtoto wangu.
Sawa. Na wewe pia huna akili.
Usiingilie mtoto wangu.
Unasikia? Wewe pia hapa huna akili wewe.
Sasa basi mrudishie vitu zake.
Mnirudishie vitu zangu.
Hakuna shida.
Si mrudishie.
Mbona venye alikuwa ananipeleka kusema nikirudi lazima nitalala na yeye nipe vitu zangu. Mbona huko niambia unataka nilale na wewe?
Ondoa kijana wangu maishani mwako, tukae chini, tusolve mambo yetu.
Sasa hapa ndio tuna solve na kijana yako akiwa hapa. Tuna solve sasa hapa.
Tusolve mambo yetu, vitu zako siko na siko sawa.
Nipe vitu zangu.
Unaona ugumu watuchukue gari hapa, twende Mombasa siku mbili.
Cheki, huyu huyu jamaa nipe vitu zangu ndio nione kama nataka nimlipe nimlipe. Sababu amefanya kuna gari mbili za kahaya, si ndio? Na kuna kaduka.
Na kuna kaduka, na kuna kanyumba.
Na kuna kanyumba. Hiyo nyumba umesema iko Mlolongo. Ni rentals ama ni nyumba inakaaje?
Ni rental lakini haijaisha.
Oh, hiyo haijaisha hiyo. Oh, sasa utarudisha lini? Ndio maana tuko hapa.
Tutaketi na yeye.
Ni hapa, hapa.
Tuongee. Hapana.
Ni hapa tunaongelea mzee.
Unajua hata akienda Dubai hatukuita watu watatu. Ni sisi wawili. Tukaongea, tukapanga panga, tukapanga panga.
Hamkuelewana Akienda Dubai mlielewana aje? Akienda Dubai mlielewana atakuwa bibi yako?
Hapana, lakini venye alienda si tulianza kuboga kuboga.
Na sasa mbona ulale uamke? Wote mimi ni bibi yako wewe.
Si tuliamka sisi wote wawili, hata wewe uliamka ukiwa huko.
Sasa mzae fanya hivi, badala tuchukue hatua mbaya.
Cheki, wewe na wewe jilete hapa.
rudisha vitu.
Wewe na wewe leta hiyo mwili yako hapa. Wewe na wewe kuja hapa.
Maneno yenu mimi sitaki.
Mbona hutaki na wewe pia umekuwa ukinifula hapa? Mbona umekuwa ukinifula na mzee pia ananifula huko?
Ondoa kijana yangu hapo.
Mbona mmekuwa mkinifula?
Nitamlipia ndeni. Ni wangu.
Kwani nyinyi watu wenye mnakaaje?
Ni wangu nitamlipia.
Kwani Wakikuyu walizaliwangu tu waibie watu?
Nitamlipia ndeni.
Cheki mzee, bro. Hiyo pesa yenye mzee anafungua nayo biashara, si ulisema ni ya huyu? Yeah? Yeah? Ulisema ni ya huyu, si ndio? Hiyo biashara yenye amefungua.
Aseme ukweli.
Aya mzae, biashara
Wachana na huyu msichana.
Ukweli.
Unaona huyu msichana venye anakuimbisha?
Ngoja.
Si unaona?
Sasa unaona tena urudi huku, mzae.
Na umejipia heshima.
Biashara unafungua fungua ni pesa ya huyu alikuwa anakutumia. Hiyo ndio pesa yake.
Mzee uko confused na ni kama amelaniwa.
Lakini mimi niko na biashara zangu. Hata akinijua
Ndio uko na zako. Wewe mpe zile zake zenye ulimuinvestia.
tutampea. I have my manager. Isipokuwa ni sahihi hana kazi.
Nani huyo?
Manager wangu.
O manager ni nani?
Isipokuwa ni sahihi hayuko kazi. Mambo atatengeneza.
Huyu ni mtoto wako ulizaa kweli mzae ama unatudanganya?
He is my son. He is my son.
Ni sawa basi, poa.
Namheshimu sana.
Unamheshimu. Then rudisha vitu za huyo.
Nipe vitu zangu. Nipe vitu zangu.
Imagine anaenda anafanya kazi huko, anarudi, alafu
Kitu rahisi.
Namtumia pesa, natumia kijana yake pesa.
Tuingie kwa gari ama kwa ndege hapa.
Huwezi lazimisha mtu afanye.
Twende mahali.
Huwezi lazimisha
Hata sio kufanya, atuongee tu kidogo, tuongee, nimlete kwa vitu zake.
Acha niambie mzee, Kama una expect nilale na wewe ndio nilipe vitu zangu. Hiyo sawa. But ujue you'll pay me whether you like it or not. I promise.
Wewe rudishiana pesa za wenyewe. Peana pesa za wenyewe. Si kutembea hapa ukijigamba na una pesa. Peana pesa za wenyewe.
Pesa niko nazo.
Peana.
Si unajua niko nazo.
Patiana pesa za wenyewe.
Unajua niko nazo.
Unabishana na wasichana wadogo.
Na wewe pia pesa zenye nimekuwa nikikutumia
Si utulie.
za viti. Unasikia? Hizo vitu za nyumba.
Sio tutaongea, hiyo tutaongea.
Sitaki tuongee. Hakuna place tutawahi meet bro.
Hiyo tutaongea.
Usiaibishe mtoto wangu, hawezi kosa viti.
Hakuna place tutawahi meet na wewe. Sawa, ndo nakwambia hakuna place tutawahi meet. Nirudishie vitu zangu, nirudishie vitu zangu.
Mtarudisha lini?
Acha tu nikuwe disrespectful for now because hiyo ndo kitu yenye wanataka. Nimekuwa mpole enough. Na nimekuwa nikiwatolerate wawili. Na tolerate huyu na tolerate huyu.
Wewe, nitafute kesho.
Achana na mimi, achana na wewe.
Nitafute kesho. Fanya hivi boss.
Mambo na wewe achane nayo.
Tutakaa na yeye kesho mahali anitafute.
Hakuna place tutawahi meet na wewe in private mzee.
Tuongee.
Funguka akili wewe.
Ongea hapa.
Funguka akili.
Ongea hapa. Ongea hapa. Ongea hapa.
Funguka akili wewe.
Mzae ongea hapa.
Ngoja, ngoja. Unasikia?
Hapa hakuna mambo ya kukatiana mzae.
Ona, na wewe pia ongea na huyu babako mjinga nirudishie vitu zangu. Sawa.
Rudishia huyu msichana vitu zake bro.
Na wewe
Urudishie msichana pesa zake.
Mimi saa hizi sitawa
Pesa unajua, najua pesa tuko na mingi.
Pesa zake.
Mimi saa hizi sitawa entertain.
Mpatie zake.
Unajua mzae, huwezi peleka mtu Dubai ama umpeleke mahali kazi then unaanza kumnyanyasa. Hiyo sio vizuri.
Wewe ungelilia zile milioni 2 tulitumia. Unaona ni pesa zako tulitumia.
Acha kudanganya, hakuna milioni mbili tulitumia wewe.
Milioni mbili gani sasa?
Mbona Mpaka wewe ni mtu mkubwa umesoma.
Tutumia pesa ngapi na yeye kwenda Dubai?
Mbona unakuwa fooled wewe? Ambia huu babako mwenye hata hana nini.
Tutumia pesa ngapi kwenda Dubai? Ni wewe ulifanya biashara zetu ziporomoke.
Mimi siwezani.
Uwezani. Si ndio?
Cheki.
Sawa.
Acha kuhepa ati uwezani. Acha kuhepa, acha kunishika wewe.
Mzae.
Acha kunishika.
Mzae.
Hakuna kitu tutaongea.
Tutaongea.
Hakuna kitu tutaongea.
So umesema Oh, tuongee hapa.
Nirudishie do zangu, nirudishie do zangu.
Hapana.
Hizo vitu ziko ama haziko?
Hakuna place tutaongea in private.
Ziko ama haziko bro?
Imagine mpaka yeye ananitumia mapicha za viti.
Si nyumba iko.
Mpaka na manamba namba za watu wenye wanauza hizo vitu.
Nyumba iko kwenye tutakaa. Mahali kwa kukaa iko.
Unasikia?
Nyumba ni mingi kwetu.
Nimespend.
Kwake. Hiyo time na spend kwa huyu, na spend kwa huyu mnyama pia hapa.
Mimi hujaspend.
Unaona?
Mimi ni kuinvest. Hata unastahili unilipe kukumanikia.
Hiyo vitu umeinvest ziko wapi?
Hizo vitu zenye umeinvest nipe. Kama ni vitu zangu bora nataka kulala na mimi ndo nipe vitu zangu wewe.
Tulia. Utapata zote.
Ongea na huyu babako mjinga nipe vitu wewe.
Utapata zote.
Ama tena nikosi ni nyingine hapa.
Bro, ni baba yako?
Usitaki nikasirike, nikukosee heshima.
I'm ashamed.
Ha? Huyu ni baba yako?
I'm ashamed.
Yaani usitaki kunikasirisha
Eh, ni babangu.
Ana behave hivi?
wewe nikukosee heshima, unasikia?
Hatufiki hapo. No,
Ndio nakwambia usifanye niko ona mpaka mzee ako na ring
Mzae.
Unaona mambo ya vijana.
lakini bado tu hapa nataka kuninini.
Unaona mambo ya vijana. Unaona?
Ona, ongea na huyu babako mwenye amelaniwa huyu anirudishie vitu.
Nakwambianga. Unaona?
Unasikia? Acha kunishika wewe.
Mzae.
Unaona mambo ya vijana.
Haya, hebu tuambie utarudisha vitu lini tutoke hapa.
Tutakaa chini naye.
Unajua mzee yuko serious.
Mtakaa chini naye.
Unajua yeye anaona ni kama tuna joke.
Tutakaa chini naye.
Na mimi nitamtandika sasa.
Tutakaa chini naye.
So ni lini? Lini?
Tutakaa chini naye.
Hakuna siku yenye tutakaa chini na huyu mtu, mtu asikudanganye. Si umeona yeye ni mkora. Sisha kwambia ati alispend sijui 2 million. 2 million, 2 million ya kupeleka mtu wapi?
Mtu anakupeleka Dubai, mtu anakupeleka Dubai akiwa mkola.
Kwani flight kuenda Dubai ni 2 million? Si
Mtu anakujali akiwa mkola.
Huyu jamaa alikuwa anataka kukua opportunistic, unaona? Alikuwa anataka kunitumia ndio apate do. Sawa?
Nikutumia ukiwa Dubai.
Na si ulikuwa unanitumia? Si ulikuwa unanitumia?
Unaona sasa hawa wasichana akipata tu hela tuwili anarukaruka.
Because napata do ananidanganya. Unaona kama alikuwa ananidanganya, ananitumia namtumia do ati anafanya investment, kukuja anasema
Hizi ziko
Unajua venye kalikuwa kanalia.
lazima nimtole panti yangu ndo alale na mimi alafu ndo anirudi anionyeshe hizo vitu.
Sio ni mbaya mzae. That's not good.
Hata sikatai.
Hiyo si poa.
Cheki na wewe pia kuna penye unaenda wewe. Wewe na huyo demu yako. Bro, mtanilipa vitu zangu, mtanilipa vitu zangu.
Wachana na kijana yangu wewe.
Kuja hapo, kuja hapo ongea na huyu baba yako.
Haya sawa bro. Sasa wacha mambo mengi.
Na hata wewe pia.
Amina, Amina, si unaona wamekataa?
Wachana na kijana yangu. Niache tu.
Sasa tutachukua tu hatua. Tunajua venye tunafanya, unaona? Bro. Wacha mambo mengi, sawa?
Ni imagine nikipeleka hii kesi mbele, nitajifanya ni kama siwajui na hata sijai waona na hata mjai nisaidia. Sawa? Nitaka ni kama sijai waona. Sikujui na sijui huyu.
Wewe nitafute kesho.
Siwezi kukutafuta na hiyo tumbo yako. Mwanzo tumbo yako inafura na doo zangu na hata huna aibu wewe. Mwanzo tungeacha nitoe hata vitu zake niende niuze. Huyu ni mzee mwenye hana akili, kijana yake pia ndo akili yake imetoka. Bana mwacha kunibeba ufala hata mimi.